Ninawasalimu Eid Mubarak kwa ndugu zetu Waislamu pamoja na dada zetu Waislamu, aswa siku hii ya Ijumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya holiday kuweza kusherehekea Eid Mubarak. Kwa hivyo kutoka kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media tunawatakia siku njema. Karibu ili niweze kuwapakulia na kuweza kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Hii leo ukiweza kusikia vizuri ni kama sauti imeweza kureduce. Ni vile bana nimeweza kuamka tangu jana, kichwa kinaniwanga, but nimeona tuzungumze hili alafu nitapata matibabu. Wapenzi watazamaji, in politics nothing happens just out of a mere coincidence. Have been repeating this through this channel that in politics nothing happens out of just a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well executed to achieve a specific political objective. Nothing in politics just happen just for the sake. Wapenzi watazamaji, Rigathi Gachagua hii leo siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2024 aliweza kukataa kuenda kumwelcome, kumreceive Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa anarejea hapa nchini kutoka upande wa Switzerland, mahala ambapo alikuwa ameelekea wiki iliyopita siku ya Alhamisi. Rais Ruto aliweza kuondoka hapa nchini Alhamisi kuelekea taifa la Italy kwenda kwenye hafla ya G7. Kutoka pale akaweza kuelekea upande wa Switzerland kuweza kuhudhuria kongamano la kuweza kujadili jinsi ya kuleta amani katika taifa la Russia ambalo linapigana na Ukraine. Rais Ruto hii leo siku ya Jumatatu aliweza kurejea hapa nchini asubuhi kabisa akiwa ameabiri ndege ya KQ. Sikia hizo vipindi, ndege ya KQ. Ruto, jinsi ambavyo nimekufahamisha hapo awali, alikuwa ameelekea upande wa Italy kisha akaelekea upande wa Switzerland kwa kuweza kutumia ndege ambayo haijulikani. Ni leo ladies and gentlemen. Sasa basi Rigathi Gachagua aliweza kukosekana kumwelcome Rais Ruto kipindi ambapo aliweza kurejea hapa nchini upande wa JKIA. Watu ambao waliweza kumwelcome na kuweza kumreceive President Ruto wa taifa letu ni Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani, Raymond Omolo ambaye ni Principal Secretary in Internal Security Docket, msaidizi wake Kithure Kindiki. Watu wengine ambao waliweza kuonekana kulingana na picha ambazo ninaona ni Kimani Ichung'wah, mtu ambaye nimeweza kusikia wanamuita Mkaa Ruto, sijui kama ni ukweli. Mtu mwingine ambaye niliweza kuona wakiwa wanamuwelcome Rais William Ruto ni Aaron Cheruiyot, kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti. Vile vile Kenya Airways manager ambaye ni Caleb Kositany, na yeye alikuwa present kuweza kumkaribisha Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa anarejea hapa nchini. Kuna mambo matatu ambayo niliweza kunotice katika hii ziara ya Rais Ruto kurejea hapa nchini kutumia ndege ya KQ, yani siku ya Ijumatatu. Kitu cha kwanza ladies and gentlemen ambacho niliweza kuona, Riggy G hakukuwa kuweza kumkaribisha Rais Ruto. Kitu cha pili, Rais Ruto aliweza kutumia ndege ya KQ kurudi kuja hapa nchini baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuonekana wiki iliyopita akiwa amepanda ndege ya KQ kuelekea Mombasa. Watu wakaweza kusema, oh, Rais Ruto ameanza kumdharau Riggy G, sasa hivi Riggy G ameanza kupanda KQ. Na William Ruto na yeye ameweza kupanda KQ ili kuweza kuwaonyesha wananchi kwamba sio Rigathi Gachagua peke yake ameweza kupanda ndege ya KQ, Hata mimi nimeweza kupanda ndege ya KQ. Number 2, kitu ambacho niliweza kurealize, Rais Ruto aliweza kuabiri ndege ya KQ kipindi ambapo alikuwa anarejea kuja hapa nchini baada ya mwezi uliopita wa 5 Wakenya kuweza kumsomea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuabiri ndege ya Royal Chartered Plane kutoka upande wa United Arab Emirates kipindi ambapo alikuwa anaelekea Marekani, na aliweza kutumia shilingi milioni 200. So Wakenya wakaweza kumwambia hivi, upande mwingine unatupresha tuweze kutoa ushuru, upande mwingine wewe ukitumia shilingi milioni 200 kuelekea Marekani. So intention ya Bwana Ruto kuweza kutumia KQ, alikuwa anataka kuweza kudivert akili za Wakenya kwamba wakati ule niliweza kutumia ndege ya United Arab Emirates, hata sasa hivi nimeweza kutumia ndege ya nyumbani. Na nielewa Ruto. Number 3, kitu ambacho niliweza kurealize, Ruto was diverting Kenya's minds from this punitive finance bill 2024. Bwana Ruto anataka hii wiki mzima aweze kuzungumziwa kwamba amepanda ndege ya KQ ili Wakenya watoe akili katika ile finance bill ambayo wameweza kuikataa. Trust me, everything in politics has its own meaning. But in this video, ladies and gentlemen, we want to look into deeper details. Tuone ni kwa nini Rigathi Gachagua boycotted, refused to go and welcome his boss at JKIA. But before we do that, let me humbly request you, if you are watching us for the first time, please take your 1 second or two, subscribe, like video, and please share this video to the nearest group. Tuambie eneo ambalo ulipo. Ukishatuambia, please share kanda hii, alafu mambo yote yatakuwa bomba. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra, ukipenda Eagle 8. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kumfanya Rigathi Gachagua kuboycott kuenda kumkaribisha William Ruto, it's because of Kimani Ichung'wah's weekend remarks that once Ruto gets back from Switzerland, he is going to report to him that Gachagua over the weekend was spreading tribalism. So kitu cha kwanza ambacho kiliweza kumfanya Rigathi Gachagua kuboycott ni kwamba alijua lazima Kimani Ichung'wah atakuwa pale kuweza kumkaribisha Ruto. Kipindi ambapo Kimani Ichung'wah atakuwa pale, Kimani Ichung'wah mnamo siku ya Jumapili aliweza kusikika akiwaambia wananchi upande wa Ukambani kwamba the moment President Ruto atarejea, lazima atamwambia kwamba Bwana Rigathi Gachagua over the weekend alikuwa anasambaza ukabila upande wa Mount Kenya, because Bwana Kimani Ichung'wah aliweza kusema kwamba mtu ambaye anapiga siasa upande wa Mlima Kenya, mtu ambaye anataka one man one vote one shilling, mtu ambaye anataka Mount Kenya unity, huyo ni mtu ambaye anataka kuweza kuligawanya taifa la Kenya. Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah, Aden Duale and other leaders who are allied to President Ruto have been against Rigathi Gachagua's call for Mount Kenya unity, for one man, one vote, one shilling. So Rigathi Gachagua felt that he was not going to be respected akienda pale upande wa JKIA kuweza kumkaribisha Bwana Ruto, because Ichung'wah mwenyewe aliweza kusema kwamba the moment President Ruto atakanyaga katika taifa la Kenya, atamwambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanataka kuweza kuligawanya taifa la Kenya.
Ni rais akirudi kesho, nimwambie nyinyi watu wa Kangundo, mnataka viongozi wa kuunganisha Kenya ama wale wa ukabila? Wa kuunganisha Kenya. Hebu nione watu wa kuunganisha Kenya ni wangapi?
Haya, watu wale wanataka tuite watu Maworia, Wakamba, sijui Wajaluo, hebu niwaone kwa mkono. Wafanye nini? Ati mmesema wafanye nini? Na wasituuzie uoga, na wasitupigie kifua, na wasitutishe. Kama uko na personal challenges, please, if you have your own personal challenges in the position that you are serving in government, address your personal challenges as an individual. Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region. If you have financial challenges also, don't make it a community affair. Deal with your financial challenges as personal challenges. Au sio? Tusiwe watu ati wa kukusanya kabila. Kama niko na shida yangu mwenyewe ni deal nayo, si ndio? Even if you have ambitions, and somebody has just said here, if you intend to run for president in 2027, please do it with a bit of decorum. Don't incite Kenyans into ethnicity or ethnic politics. Don't incite Kenyans against a government that you serve in. Nurse your ambitions and know that you will not be the president of a region. You can only be president of a country, one republic called Kenya, one united nation, one nation, one people, under one flag and one coat of arms. Na ndio tumesema kama viongozi chini ya uongozi wa William Ruto, sisi tumesema hatutakubali kuweka siasa za ukabila mbele.
Reason number two as to why Rigathi Gachagua boycotted to welcome Ruto on Monday, date 17th June 2024. Take this to the nearest bank. It's because William Ruto decided to send Raila Amolo Odinga, Azimio leader, to Malawi to represent him in Malawi's vice president funeral. And this might be the reason. Mnamo siku ya Jumapili katika taifa la Malawi palikuweko na mazishi. Mazishi haya ni ya vice president wa Malawi mwenye aliweza kufariki through chopper accident. Viongozi wengi waliweza kufika pale. And because Raila was a must, he must attend there because tunaelewa kwamba Raila Odinga anagombea kiti cha African Union, so lazima angefika pale, wale ambao watampigia kura waweze kumuona kwamba na yeye anawajali mataifa mengine, angalau aendelee kujiuza kuelekea kwa marais wa Afrika ili waweze kumchagua katika uchaguzi wa mwaka ujao. President Ruto akaweza kuona ni heri aweze kumpea Raila Odinga speech yake aende kuisoma upande ule, kwa sababu Raila Odinga lazima angefika pale. Maybe aliweza kuona hawezi akatuma mtu mwingine na Raila Odinga angefika pale. So kitendo kile cha William Ruto kuweza kumtuma Raila Odinga kuenda kusoma speech yake upande wa Malawi hakikuweza kumfurahisha Rigathi Gachagua, because according to the constitution, mtu ambaye ni msaidizi wa rais, mtu ambaye rais anaweza akatuma aende kusoma speech yake maybe out of the country, it's either foreign affair docket minister or the deputy president. But William Ruto decided to send Raila Amolo Odinga to deliver his speech to Malawi people. Kitu hichi hakikuweza kumpendeza Rigathi Gachagua ambaye siku za hivi karibuni tumeweza kumsikia akisema kwamba William Ruto alikuwa anamtumia kipindi cha kampeni kuweza kumtusi Raila, kuweza kuambia Raila Odinga, ho, serikali hii ni ya shares. Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba kipindi cha kampeni aliweza kutumiwa kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta. So Rigathi Gachagua anashangaa ni jinsi gani Raila Odinga ameweza kuingia kwa serikali kipindi ambapo alikuwa ameweka mitego kuweza kumchunga Odinga asije akaingia kwa serikali.
I come here With a very deep heart, and I speak on behalf of the people of Kenya. First, I want to convey the condolences from the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto. I am accompanied here by two of my colleagues, Ambassador Elkanah Odembo and Madam Catherine Karugu, who is a former deputy governor of one of our regions. We heard this news of this tragedy with great consternation as the people of Kenya. It was a shocking news to the people. And I want to say that our people stand with the people of Malawi at this very sad hour of the loss of our brother, Mr. Chilima.
Reason number 3, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kumfanya Bwana Rigathi Gachagua kukataa kwenda kumkaribisha William Samoei Arap Ruto. Tumeweza kuambiwa na mouthpiece ya Rigathi Gachagua. Tumeweza kuambiwa na mtu wa mkono wa Rigathi Gachagua ambaye ni Mutahi Kahiga kwamba bajeti ya Rigathi Gachagua iliweza kupunguzwa. Unajua, wacha nikwambie, William Ruto ako na watu wake wa mkono ambao ni Kimani Ichung'wah, ambao ni Farouk Kibet, ambao ni Oscar Sudi. Watu hawa wakizungumza, automatically utajua kwamba William Ruto ameweza kuzungumza. And for Rigathi Gachagua, he has two mouthpiece, Mutahi Kahiga and Cate Waruguru. And now Mutahi Kahiga on Sunday was on NTV speaking. Akaweza kusema kwamba Rigathi Gachagua hajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo bajeti yake iliweza kukatwa katika mswada huu wa bajeti ambao ni mkubwa. Vile vile Rigathi Gachagua hajaweza kufurahia jinsi ambavyo yeye aliweza kuwekwa na William Ruto aweze kusimamia kahawa. Na hiyo kahawa ambaye ameweza kuwekwa asimamie, aweze kuleta mabadiliko kahawa ambayo inalimwa na watu wa Mlima Kenya, William Ruto allocated 6.9 billion only. And in sugarcane sector, William Ruto decided to allocate 116 billion. According to Mutahi Kahiga, he is saying that William Ruto is making a certain project to make Rigathi Gachagua fail. Anaeleza kwamba William Ruto anaunda njama fulani kuweza kumfanya Rigathi Gachagua aweze kufeli, aonekane kwamba yeye ni mtu mbaya. So according to Mutahi Kahiga, kukatwa kwa bajeti ya Rigathi Gachagua, according to Mutahi Kahiga, kukatwa kwa pesa ambazo zilikuwa allocated kuelekea kwa sekta ya kahawa, anahisi kwamba hiyo ni njia moja ya kuweza kumwangusha kisiasa.
So, Governor, in light of all this, and when you talk about that, as we stand, what then is the relation between the president and his deputy, Rigathi Gachagua?
Well, they have a working relationship. We never voted for them to become lovers. We just voted for them to be working, deliver the better agenda for the people of Kenya, the 50 million. It is not about liking each other. They have a job to do. Let them do it. But I'll give an example. One thing, we have the president himself allocated and delegated the responsibility of coffee revitalization to the deputy president in his office. Today, if you check today's budget, there is only 4 million Kenya shillings allocated to that function. What is he expected to do with that? It's only being set up for failure. Trying to say that we are setting up 6.9 billion to pay debts is only maybe to mollify the community. But the truth of the matter is that everything is being done to ensure that the deputy president's office is not working as it should. We have read in the papers the other day that even his budgets have been cut This is not what we expect. We expect the two of them to work together for the sake of the...
So essentially,
Yes.
Governor, you're saying there is a problem right now between the president and his deputy.
Of course, it is so clear because they can have all they may be working together, meeting together, but you can see, by the way, who is defending Rigathi Gachagua except Governor Mutahi Kahiga? And all I'm saying is that I can see things are not going right, and I'm requesting my president, Dr. William Samoei Ruto, you that we voted for, to a man, please, it's time you took charge. Do not allow people to mess your legacy by creating all those problems that we can see around the deputy president. And we are...
Governor, we've not seen the president speak on this particular matter, has not called out anybody. So where do you think the problem lies then?
The problem lies in that the president is not taking charge. He is the president, and whoever is going through these troubles is his deputy. It is upon him to defend that office. He knows what he went through. We were pitying him when he was traumatized, he was harassed, he was denied rights. And now when he sits back and watches these things happen, we hear him one day say, please respect Rigathi Gachagua. But 2 days later, we see the same people walking around and disparaging the deputy governor, the deputy president. Yet the president himself spoke publicly and asked them that they respect the deputy president. What that tells me as an intelligent person is that he could be saying one thing in public and a different thing in
Reason number 4, wapenzi watazamaji, yenye iliweza kufanya Gachagua kwenda kumkataa kumwelcome William Ruto. Ukiweza kuangalia vizuri, during the weekend Rigathi Gachagua akiwa upande wa Nyeri aliweza kujitokeza akasema hivi, kuna watu ambao wako karibu na Rais Ruto ambao wanataka kuwa matajiri wake, ambao wanataka kuweza kumlecture Rigathi Gachagua jinsi ya kuweza kufanya kazi. Rigathi Gachagua akaweza kutuambia kwamba Ruto is PA ambaye ni Farouk Kibet, Ruto is bloggers ambaye ni Bwana Dennis Itumbi, and Ruto is juniors want to lecture Rigathi Gachagua how to do work. So Bwana Rigathi Gachagua akaweza kuambia wananchi kwamba wale watu ambao wanakaa karibu na William Ruto ndio wanafanya wao wanazidi kukosana, wao ndio wanachukua vitina hapa na pale. Unanielewa? So Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuweza aliweza kukataa kwenda kumkaribisha William Ruto, akitaka kutuma ujumbe kuelekea kwa Bwana Ruto kwamba hawa watu ambao wako karibu na wewe, hawa watu ambao wanakuzunguka, akina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, akina Aden Duale, akina Kithure Kindiki, akina Farouk Kibet, akina Oscar Sudi, wao ndio wanafanya mimi na wewe tunakosana, because there is no way watakuja hapo wakuambie mimi nifanye hili, mimi nifanye lile. You are my only boss.
Lakini mimi I have only two bosses. President William Ruto and the people of Kenya. Two. Shida ile unaona is some people who are friends with the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua? Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Mimi am elected by the people of Kenya. Mlinipigia kura ama mkunipigia? Ama mnataka kila mtu wako hapo karibu na rais aniamurishe mimi?
Kipindi ambapo Riggy G weekend iliyopita aliweza kusema kwamba watu ambao wanakaa karibu na William Ruto ndio wanafanya wanagawanyana, watu ambao wanakaa karibu na William Ruto ndio wanafanya serikali hii inazidi kuelekea kusambaratika. Mnamo siku ya Jumapili, Bwana Farouk Kibet, sasa mtu ambaye ni PA wake William Ruto, kipindi ambapo alikuwa upande wa Ukambani, aliweza kumshambulia Rigathi Gachagua, akaweza kumwambia kwamba Wao kama viongozi wa Kenya Kwanza hawataenda kuruhusu ukabila kuweza kuleta mgawanyiko katika serikali ya Kenya Kwanza. And automatically Bwana Farouk Kibet was sending a coded message to Deputy President Rigathi Gachagua, whom they have been accusing of spreading tribalism in Kenya. Unanielewa wapenzi watazamaji? So Farouk Kibet akaweza kumjibu Rigathi Gachagua kwamba hayo mambo yako yenye unaitisha one man, one vote, one shilling, hayo mambo yako yenye unaitisha Mount Kenya to unite, it is what they call tribalism.
Nyinyi mnajua kanisa haina ukabila. Sisi tunatoa mwito, na mimi nashukuru wabunge wamezungumzia jambo ya ukabila mpaka imepungua. Ukabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani? Tunataka Wakenya waishi, tukija kufanya kazi vile tumekuja, tumefurahia, na sisi tutatembea na Wakenya ambaye wana nia mzuri, nia ya kuweka watu pamoja. Ukristo ndipo inaingilia pale. Tukiona vile Wakristo wanaimba hapa, inafanya mioyo zetu kuridhika kwamba tuko ndani ya umoja ya taifa. Mimi sitaki kusema maneno mengi kwa sababu ninataka rafiki yangu Badri huyu apate kujua kwamba tumekuja hapa sio tu kuwa sisi tunatoka mbali. Tumekuja pia tukijua hapa Ukambani Kangundo ni nyumbani kwa Wakenya, na Wakenya ndio sisi. Hiyo ndio mtazamo wangu, hiyo ndio bidii ambayo tunataka kufanya. Na kwa sababu huyu Ichung'wah ni kiongozi ambaye hana mipaka kwa kazi ya Mungu, yeye ndiye amekubali kuwa mgeni wa heshima kwa hafla hii, na yeye atakuja kutuzungumzia. So ni mimi tu ningetaka kutoa mfano kwamba tunataka Wakenya watembee barabara ambaye ni amani, ukabila hakuna, ili sisi wote tukifanya kazi vile huyu fata alikuja akawacha akasema lazima abadilishe sisi, hata na nyinyi Wakristo muombee wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila. Na hiyo ndio barabara tunaomba Wakristo waweze kufuata, na sisi tutaweza kuenda pale tukijua sisi wote ni Wakenya. Hivyo ni mzuri ni mbaya? Sisi wote hatutaki ukabila, sio? Shida yetu kubwa ni ukabila. Ile mengine vile tulivyo sisi hatuwezi kubadili mtindo wa kukaa na watu wengine. Tutakaa pamoja.
And finally, ladies and gentlemen, kitu ambacho kiliweza kumfanya Riggy G kuweza kukataa kwenda kumkaribisha William Ruto, na nimekuambia kwamba in politics everything happens just nothing happens in politics just for the sake. Everything in politics is well planned to achieve a specific objective. Riggy G aliweza kukwepa kwenda kumkaribisha William Ruto ili kuweza kuwaambia wananchi kwamba hata kama muliweza kutuchagua katika uchaguzi uliopita, mimi na William Ruto ni maji na mafuta, hatuelewani. Because this is the third time Rigathi Gachagua is boycotting to welcome President Ruto. The first round, kipindi ambapo Ruto alikuwa anarejea kutoka upande wa USA, kile kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa US kwenda kwa ziara ya rasmi, yani wanasema kwamba state visit. Mara ya pili kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kurejea kutoka upande wa Egypt. Mara ya tatu ni leo kipindi ambapo alikuwa anarejea kutoka upande wa Switzerland. So Gachagua anataka kuwaambia wananchi hivi, hapo awali kipindi ambapo tulikuwa sawa, mimi nilikuwa namkaribisha boss. Mimi sikukuwa ninakataa kumkaribisha boss wangu kipindi ambapo tulikuwa sawa. Lakini sasa hivi wananinyima ndege, Sasa hivi bajeti yangu imeweza kukatwa, sasa hivi watu wake wa mkono wananisomea, sasa hivi watu wake wa mkono wananidharau. Mimi na Ruto ni maji na mafuta. Alikuwa anataka kuweza kutuma ujumbe huo. But that is according to me. Let me just ask you, ladies and gentlemen, what is your take kipindi ambapo Riggy G ameweza kukataa kwenda kumkaribisha Rigathi Gachagua, yani kumkaribisha William Ruto, kipindi ambapo alikuwa anarejea kutoka upande wa United, kutoka upande wa Switzerland? Unahisi ni kwa nini Riggy G alikataa kwenda kumkaribisha William Ruto? Number 2, unahisi Rigathi Gachagua ameweza kufanya vizuri kwenda ama kukataa kwenda kumkaribisha bosi wake? Naomba muweze kunipea maoni yenu. Narejea na mengi tena zaidi baada ya around 1 hour. Wacha nikimbie niweze kupata matibabu kwa sababu tangu jana bwana kichwa kinaniuma.